Gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika JAHARA, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipengele cha Mlimani Asubuhi, na hii leo utakuwa nami mwanamichezo wako Halima Mawenge pamoja na EMMANUEL NDALAMA, mchambuzi wa siku wa leo, ambaye atakuletea uchambuzi wa kina na kiundani zaidi kuhusiana na habari zote za kimichezo ambazo zilizojiri hapa kwetu Tanzania na hata kule uga la kimataifa. Na moja kwa moja mambo ambayo nimekuandalia hii leo ni kuhusiana na Taifa Stars. Bwana, kesho utakuwa na mchezo wao dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano. Lakini pia utakuja kusikia kuhusiana na Mayele ameongeza mkataba katika klabu yake ya Yanga. Lakini pia kuna pambano ambalo anatakiwa kupigwa kesho pale mji wa Liverpool, utakuja kusikia hapa hapa ni pambano gani. Lakini pia tutaongelea kuhusiana na mchezo wa jana wa EPL, Manchester United pamoja na Leicester City. Manchester United bwana ameweza kupata ushindi akiwa ugenini. Na moja kwa moja EMMANUEL NDALAMA, tuanze kuangazia kikosi cha timu ya taifa kipo kwenye maandalizi ya kesho katika mchezo wa marudiano. Kesho inabidi wacheze na Uganda the Cranes. Kwako wewe mchezo huu wa marudiano unauonaje?
Kwanza mchezo utakuwa obvious, utakuwa ni mgumu kwa sababu ni mchezo wa kutafuta matokeo, kwa sababu atakayeshinda ndio atapata tiketi ya kufuzu michuano ya CHAN. Na mechi ya kwanza ilimalizika kwa Uganda the Cranes kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Travis Mutyaba. Lakini kwenye mchezo wa soka unajua goli moja sio kubwa sana, kwa sababu kama timu pinzani ikifanikiwa kurudisha hilo goli manake wataenda kwenye extra time, lakini kama pia itashindikana wataenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini ukija kuitazama Uganda, nilimsikiliza Mwalimu Micho akifanya press conference baada ya mechi, aliweza kusema kwamba kile kikosi cha Uganda wachezaji wengi ni chipkizi. Ndio maana tumeona Milton Karisa aliweza kuvaa kitambaa cha unahodha kwa sababu wale wengi ambao walikuwa wakicheza walikuwa ni chipkizi, kwa sababu ukimwangalia Travis Mutyaba ana umri wa miaka 17, ni bwana mdogo tu ambaye amezaliwa 2004. Lakini kwa Taifa Stars wapo baadhi ya wachezaji ambao ni wazoefu, lakini pia Mwalimu Janza akaamua kumuongeza John Raphael Bocco. Ukiangalia Bocco kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye hana kiwango kizuri, lakini kutokana na experience pengine anaweza akaona kwamba anaweza akafanya kitu zaidi ya George Mpole, lakini pengine anaweza akafanya kitu ambacho Reliant Lusajo anaweza akashindwa kufanya. Lakini mimi nafikiri Tanzania wanabidi kubadilika, kwa sababu nikiangalia mchezo ambao ulichezwa kwa Mkapa, kuna makosa mengi Tanzania waliweza kuyafanya. Kulikuwa kuna group technical dismarking, kuna wakati kulikosa mawasiliano mazuri kati ya mabeki wakati. Kuna wakati Bakari Mwamnyeto alikuwa anakwenda mbali zaidi, anaacha distance kubwa, pamoja na Dickson Job alikuwa anaacha distance kubwa sana. Lakini pia walikosa plan B kwa sababu Uganda walikuja na mfumo ambao walikuwa solid sana kwenye kudefend. Sasa wachezaji wa Taifa Stars ilibidi waweze kuwa na plan B, pengine uwezo wa wachezaji binafsi uweze kuamua matokeo, lakini pia walihitajika wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga chenga, lakini na kupenya kwenye ukuta wa Uganda. Lakini mimi naona binafsi Tanzania ana wakati mgumu, lakini lolote linaweza likatokea katika soka, kwa sababu tuliwahi kufungwa na Benin hapa kwa Mkapa, goli la Steve Mounie, lakini pia tukaenda kule Benin tukashinda goli moja, goli la Simon Msuva dakika ya 6 tu. Kwa hiyo mimi naamini bado Taifa Stars nafasi anayo, kikubwa ni kufanyia maboresho yale makosa waliyofanya, kwa sababu mtu kama John Bocco anaongezeka, lakini pia Sopo atakuwa sehemu ya kikosi.
Lakini ukiangalia nafasi ambayo alikuwa nayo Uganda, yuko juu na Tanzania yuko chini kidogo. Lakini kwa mchezo ambao kwa sasa hivi jinsi ambavyo wanavyocheza, pengine tuangazie kiundani zaidi muendelezo wao. Je, Tanzania kama Tanzania wanaweza kupata ushindi dhidi ya Uganda? Kwa sababu ukiangalia kwanza hata mwenendo wao sasa hivi Uganda kama wameshuka, na ukiangalia hata juzi walicheza michezo ya kirafiki hapa na Zanzibar Heroes, na umeona namna ambavyo walivyocheza, walifungwa. Pengine tuangazie Tanzania au wanafeli wapi kuhakikisha kwamba wanapokwenda wanapata ushindi.
Kwanza mimi nafikiri Tanzania siku ile walifeli kwa sababu hakukuwa na mchezaji mwenye uwezo wa kuamua matokeo, kwa sababu katika mpira sio wakati wote mbinu za kocha ndo zinazofanya timu ipate matokeo. Kuna wakati mbinu za kocha zinaweza zikakwama, ila uwezo wa mchezaji binafsi ukaamua matokeo. Na ndio maana ukiangalia kwa Uganda the Cranes, uwezo wa Travis Mutyaba uliweza kuamua matokeo, kwa sababu lile goli alilofunga sio goli rahisi, na kocha hawezi kukuelekeza bwana uende ukampushi mtu uchukue mpira upunguze beki mmoja upunguze mwingine ufunge. Kwa hiyo uwezo binafsi ndio ulifanya Uganda wapate matokeo, lakini Tanzania uwezo binafsi ulishindwa kutumika.
Kwamba George Mpole akiona pale wamebana anaweza akapunguza mabeki naye aweze kufunga, lakini Faisal ilibidi kama mabeki wamebana aweze kutembea na mpira, aweze kuifungua ngome ya Uganda. Kwa hiyo mimi nafikiri uwezo binafsi sometimes unahitajika ili timu iweze kupata matokeo, lakini kwa Tanzania bado timu naiona haichezi vizuri. Yaani wanacheza tu lakini hakuna zile muunganiko vizuri. Kwa sababu gani? Wanapoenda kufanya mashambulizi wanakuwa wanaenda huku nyuma kwenye kudefense hawajafanya vizuri. Yaani wanaenda hawana muunganiko kwenye kuzuia. Mwisho wa siku ikifanywa counter attack inakuwa ni mtihani na pengine wanaruhusu goli. Na tumeona mechi nyingi tu Tanzania anakuwa anatafuta matokeo kwa nguvu akiwa nyumbani, ila wanashindwa kuwa na defensive structure nzuri. Mwisho wa siku unaposhambulia inafanya counter attack inafungwa. Yaani sawa sawa na unakimbiza mwizi alafu kwako hujafunga mlango. Mwisho wa siku unajikuta baada ya kumpata yule mwizi watu wanakuja wanaiba kwako. Ndio ilivyotokea kwa Taifa Stars. Kwa wakifanyia mabadiliko, nafikiri Maxime na Janza wakiona hizo changamoto wanaweza wakafanyia mabadiliko, na kama wakifanikiwa pengine tunaweza tukategemea matokeo tofauti ambayo waliyapata hapa kwa Mkapa.
Sawa, ni mchezo wa kufuzu mashindano ya Chani wa marudiano Tanzania dhidi ya Uganda, na Tanzania atakuwa ugenini. Kila la heri kesho. Lakini pia tuhame moja kwa moja mpaka Yanga Princess wamefanya usajili na wameweza kuwatambulisha wachezaji wao. Prestin Agustin ametambulishwa, lakini kuna Chioma naye pia ametambulishwa. Lakini pia kuna swala lingine ambalo la Mayele bwana kuongeza mkataba. Kwako wewe hili swala la Mayele kuongeza mkataba umelionaje?
Kwangu mimi nafikiri ni miongoni mwa usajili mzuri zaidi ukiachana na kina Stephane Aziz Ki, kwa sababu kumuongezea mkataba mtu kama Fiston Kalala Mayele ni jambo zuri. Kwa sababu gani? Mchezaji ambaye anaweza kufunga goli zaidi ya 10 kwenye msimu. Msimu uliopita amefunga magoli 16, lakini pia alikuwa na assist 5. Sasa mchezaji ambaye anaweza kucontribute kwenye magoli 21 katika timu ni mchezaji mzuri. Lakini mbali na hivyo tu, Mayele amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo binafsi, sio kufunga tu, anaweza akatembea na mpira, anaweza aka create chances pia, kwa sababu ni ngumu sana kukuta mchezaji ambaye anaonekana kwenye statistics za wafungaji na wanaotoa assist. Kwa hiyo mimi nafikiri usajili wa Mayele ni mzuri, na pengine Yanga wangechelewa kumuongezea contract, tusingeshangaa Mayele angeenda kwenye klabu nyingine, kwa sababu ili timu ikusajili sasa hivi hususan kwenye vilabu vikubwa kama Kaizer Chiefs wanaangalia namna uchezaji wako. Umeona George Mpole amekuwa mfungaji bora, ila vilabu vingi havijaweza kumchukua. Kwa sababu gani? Magoli yake mengi yamekuwa ni second balls. Yaani Daniel Yanga ingia na mpira imemdunda pale mtu amefunga. Hakuna yale magoli ambayo yana movement nzuri. Sasa ukimwangalia Mayele kuna magoli ambayo amefunga kwa movement nzuri, ni mshambuliaji ambaye anajua kujiposition. Kwa hiyo unapokuwa na mshambuliaji kariba ya Fiston Kalala Mayele, unapomuongezea mkataba inakuwa ni swala zuri. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga wamefanya usajili mzuri kabisa na ataenda kuwasaidia katika misimu ambayo imebakia katika mkataba wake.
Lakini nyuma yake wameweza kumsajili Tuisila Kisinda. Pengine kuna kitu gani ambacho ataenda kuongeza nguvu kwa Yanga?
Unajua Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye ana kasi, lakini ukiangalia takwimu zake akiwa na Renaissance Berkane haziko vizuri. Ameweza kucheza michezo 36, lakini ameweza kufunga goli moja na kutoa assist 4. Lakini kuna wakati mwingine kutumia takwimu peke yake kumhukumu mchezaji sio sahihi. Kwa sababu gani? Nakumbuka Pep Guardiola aliwahi kusema kwamba watu wengi wanajikita zaidi kwenye takwimu, wanasahau kwamba kuna wachezaji ambao wanaifanya timu icheze vizuri lakini hawapo kwenye takwimu. Kwa hiyo Tuisila Kisinda ana mchango gani? Kwa sababu anapokuwa katika timu ni mchezaji mwenye kasi, hivyo wale wingbacks, beki wa namba 2 ama namba 3 hawezi kupanda, kwa sababu anajuaje, nikipanda nikicheza huru huyu mtu ana kasi, na anapoenda muda wote anaweza akatengeneza nafasi pengine ikatokea goli. Na wakati Tuisila Kisinda akiwa awamu ya kwanza pengine hakuwa na assist nyingi. Kwa sababu gani? Alikuwa anatengeneza nafasi, ila Yanga ilikuwa na washambuliaji ambao ni butu. Ukimwangalia Michael Sarpong alikuwa ni mshambuliaji ambaye anakosa nafasi nyingi, lakini pia hakuwa na mikimbio mizuri, alikuwa anashindwa kujiposition vizuri. Kwa hiyo unakuta kuna wakati Kisinda amefika mbele, Sarpong amechelewa, au anakuwa katika sehemu ambayo sio sahihi. Kwa mimi nafikiri Tuisila Kisinda anapokuwepo uwanjani tayari anapunguza mashambulizi ya timu pinzani, kwa sababu yule left back anajua kabisa nikipanda huyu mtu ana kasi. Kwa hiyo atakuwa anacheza kwa tahadhari. Sasa ile inawasaidia nyinyi muweze kushambulia mkiwa huru. Kwa hiyo mimi nafikiri ni usajili mzuri na pengine mwalimu anaweza akamtumia kutokana na mechi, kwa sababu hivi sasa Yanga wana kikosi kipana. Kwa hiyo mwalimu ataangalia tu mchezaji gani ambaye inabidi nimtumie kutokana na mechi husika.
Mtazamaji wa Mlimani TV, na hii ni JAHARA sehemu ya pili, na sasa hivi hapa tuko wana michezo, tunachakata habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri hapa Tanzania, lakini hata kuvuka mipaka nje ya Tanzania. Na sasa tena tukatangaze pambano, tukaangalie pambano la kesho tarehe 3 kule katika mji wa Liverpool. Kuna pambano kule la Mwakinyo Mtanzania huyu dhidi ya Liam Smith. Kwako wewe pambano hili unalitazama kwa jicho la namna gani?
Kwanza ni pambano ambalo zuri na lina faida zaidi kwa Mwakinyo, kwa sababu unapopigana na mtu ambaye amekuzidi viwango, wewe unaposhinda unakuwa na advantage kubwa, kwa sababu rank yako itapanda, lakini pia jina lako litazidi kuwa kubwa. Na tunakumbuka kabla ya mchezo huu Mwakinyo aliwahi kugomea kuna pambano, alikuwa na meneja wake akaweza kuligomea kwa sababu akiamini kwamba yule mpinzani wake yupo katika viwango vya chini kabisa. Kwa hiyo akipigana yeye hata akishinda hatakuwa na faida kubwa, ila akipigwa hatakuwa amepoteza. Na kwa pambano la kesho ambayo atapigana na Liam Smith litakuwa lina faida kwa sababu Liam Smith yupo kwenye viwango vya juu kuliko Mwakinyo. Lakini ukiangalia rekodi zao, Mwakinyo amepigana mapambano 20, ameweza kushinda 14 kwa knockout KO, lakini ameweza kupoteza mapambano mawili. Tuna miongoni mwa mapambano ambayo alipoteza aliwahi kupigwa na Shabani Kaoneka. Lakini pia kwa upande wa Liam Smith amepigana mapambano 31, lakini ameweza kushinda mapambano 18 kwa KO. Lakini pia ameweza kupoteza mapambano matatu na ametoa sare pambano moja. Kwa hiyo ukiangalia wote wana takwimu nzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri pambano la kesho litakuwa gumu, na sifikiri kwamba pengine litakuwa la technical knockout ama la knockout. Pengine mshindi anaweza akapatikana kwa point. Endapo Mwakinyo akifanikiwa kushinda hilo pambano, atazidi kupanda kwenye viwango vya mabondia bora. Lakini ukilitazama pambano litakuwa gumu, na mimi kwa utabiri wangu nafikiri mshindi atapatikana kwa point na sio kwa technical knockout ama KO.
Ukiangalia wote pande zote mbili hawajapigana kwa muda mrefu, pengine hii inaweza ikawa chachu kidogo ya Mwakinyo kupata ushindi.
Unajua mchezo wa ngumi ni tofauti na michezo mingine. Kwa mfano ukiangalia mpira wa miguu huwa wanacheza almost kila wiki, ila ndondi ni mchezo ambao huwa wanacheza kwa muda mrefu kidogo. Na nakumbuka pambano la mwisho la Mwakinyo alipigana na Julius Ndongo na aliweza kushinda kwa technical knockout. Lakini pia Liam Smith alipigana muda mrefu kidogo, lakini sifikiri kwamba hiyo itakuwa ni changamoto kwa sababu hawa watu wa ngumi huwa wanafanya mazoezi mara kwa mara, hata kama hujapigana muda mrefu lakini unafanya mazoezi ya mara kwa mara. Lakini sometimes inabidi uwe na match fitness kwa sababu mazoezi na mechi ni vitu viwili tofauti. Lakini Mwakinyo yeye ni mtu ambaye huwa anaangalia maslahi na advantage, napigana naongeza kitu gani. Ndio maana kuna wakati kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba apigane na Twaha Kiduku, Twaha Kiduku baada ya kumpiga Dullah Mbabe, zikaja fununu nyingi kwamba inabidi wapigane, pengine wengine wakisema Mwakinyo ni mwoga, ila yeye akasema mimi siwezi kupigana naye kwa sababu mimi hata nikimpiga hakuna ninachokipata. Kama crown tugombanie crown, anasema yeye alikuwa nayo tangu 2016. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka mapambano ambayo yanatija kwake. Kwa hiyo mimi nafikiri kutupigana muda mrefu sometimes haina effect sana endapo wote ambao mnakutana hamjapigana kwa muda mrefu. Kwa hiyo ingekuwa labda Liam Smith amepigana mapambano labda matatu pengine kumzidi Mwakinyo hivi karibuni, pengine angekuwa na advantage kwa sababu angekuwa na match fitness ya muda mrefu kumzidi mpinzani wake.
Lakini pia leo bwana Twiga Stars watakuwa na mchezo wao wa kufuzu mashindano ya COSAFA. Watacheza dhidi ya Komoro kule Sudani, na wao ndio mabingwa watetezi wa hili kombe. Pengine tuangazie kwa uchache sana kuhusiana na maendeleo haya ya wanawake, kwamba wanawake wanakuja juu sasa hivi. Kwako wewe mchezo huu pia wa wanawake na ndio wameanza katika hatua ya makundi, kwako wewe pia una utathmini vipi?
Kwanza mimi nafikiri Tanzania imejitahidi kidogo kufanya mabadiliko kwenye mpira wa wanawake, kwa sababu tumeona Twiga Stars wanafanya vizuri, lakini pia Serengeti Girls wanafanya vizuri na wameweza kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo mimi nafikiri TFF pamoja na taasisi nyingine ambazo zimejikita kwenye masuala ya mpira izidi kuendeleza jitihada hizi, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunajaribu kuweka nguvu kubwa kwenye timu za wanaume na kusahau timu za wanawake, lakini hizo hizo timu za wanaume mwisho wa siku zikawa zinafanya vibaya. Kwa hiyo nafikiri TFF wamejaribu kuangalia pia upande wa pili wa shilingi na kujua kwamba pengine wanawake nao wapo wenye vipaji na tukiwekeza wanafika mbali. Kwa hiyo mimi nawapongeza TFF kwa sababu tumeona hivi karibuni Timu za wanawake zilikuwa zikifanya vizuri na kuzidi timu za wanaume.
Sawa, na sasa mtazamaji wa Mlimani TV, twende tukaangazie michezo katika uga la kimataifa. Na jana EMMANUEL NDALAMA, kulikuwa kuna mchezo wa Leicester City dhidi ya Manchester United, na Manchester United ameweza kupata ushindi wa goli 1-0. Pengine mchezo huu umeutazama kiundani zaidi na tupe tathmini yake.
Kwanza mchezo ulikuwa ni, nafikiri kwa kipindi cha kwanza Man United walicheza vizuri na waliweza kutengeneza nafasi chache, lakini nafasi hizo hizo chache wakaweza kuziconvert kuwa magoli. Ukitazama goli la Jadon Sancho ni goli ambalo lilikuwa na move nzuri, kwa sababu mpira ulitokea pembeni ukahamishwa, ilikuwa ni kama counter attack, ukapigwa kwa Marcus Rashford. Rashford akamweza kumwekea Jadon Sancho ambaye alimpiga chenga mlinda mlango na akaweza kufunga lile goli. Lakini kwa kipindi cha pili Man United hawakucheza vizuri na imekuwa ni kama mwendelezo. Ukitazama mechi ambayo walicheza na Southampton walipata goli kipindi cha pili kupitia Bruno Fernandes, lakini dakika zote ambazo zilibakia walikuwa kama wao wameelemewa. Na jana Leicester City kuanzia kipindi cha pili walikuwa wanakuja kufanya mashambulizi zaidi. Na nakumbuka shuti moja aliyopiga James Maddison ilikuwa bado kidogo liwe goli, la juhudi za mlinda mlango David De Gea Quintana zikaweza kuisaidia Man United kutoweza kuruhusu lile goli. Lakini kuna baadhi ya wachezaji kama Carlos Henrique Casemiro bado anatokea sabu na bado hajawa first 11, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naamini atakuwa na msaada mkubwa kwa Man United kwenye kuzuia. Lakini pia kwa hivi sasa nafikiri mwalimu Erik ten Hag atakuwa amepata back four yake, kwa sababu kwenye michezo ya mfululizo hivi amekuwa akianza na Tyrell Malacia, Dalot, Lisandro Martinez na Rafael Varane ambao kwa kiasi kikubwa amekuwa akicheza vizuri, wana spirit. Na jana kuna tukio moja nilipenda sana. Diogo Dalot alienda kwenda kucheza mpira, alienda kufanya sliding tackling. Alivyocheza ule mpira akaenda kumfuata Lisandro Martinez kama akagonga vifua na kupiga mikono hivi kuonesha kwamba kweli wana spirit, wanapambana, wana passion, wanataka kupata matokeo. Lakini mimi nafikiri Man United inabidi wabadilishe aina ya mchezaji, kwa sababu sio siku zote utafanikiwa kuzuia tu na kulinda hilo goli. Ipo siku utazuia, lakini watu wanaweza kurudisha hilo goli. Isitoshe, Jumapili wana mechi kubwa dhidi ya Arsenal, Arsenal ambao wako vizuri. Arsenal ambao wanaongoza ligi, hawajapoteza mchezo wowote, hawajadraw. Kwa hiyo mimi nafikiri wanahitaji kubadilisha aina ya uchezaji. Lakini niweze kuwapongeza Man United kwa sababu walikuwa nafasi ya 20 wakati ligi inaanza katika michezo miwili, ila hivi sasa wako nafasi ya 5 na wameshinda michezo mitatu mfululizo. Lakini kikubwa, Maguire alivyokuwepo kwenye michezo miwili, Man United aliweza kupoteza yote. Ila baada ya Maguire kuanzia bench, Man United ameshinda michezo yote. Kwa hiyo nafikiri Maguire atakuwa na wakati mgumu zaidi kuweza kupata namba katika kikosi cha Man United kwa hivi sasa.
Hebu tuangazie performance ya mchezaji mmoja mmoja. Tumeona mchezaji ambaye alikuwa yupo kwenye matibabu na sasa hivi amesajiliwa pale Eriksen, na karibuni michezo yote ameanza. Huu mchezo wake wa 4 anaanza na ana performance nzuri. Kwako wewe unahisi kwamba yeye ndo mwanzilishi na yeye ndo anatoa pasi na kutafuta goli? Ukiangalia hata goli ambalo limefungwa jana, yeye ndo msababishi. Pengine tuangalie uwezo wake binafsi, anaweza akafiti muda wote akiwa Manchester United?
Kwanza Christian Eriksen ni mchezaji mzuri, japo kuna baadhi ya watu walipinga usajili wake kutokana na umri wake, kwa sababu hivi sasa ni mchezaji ambaye ana miaka 30 na kuendelea. Na katika mchezo wa mpira ukifikisha umri wa miaka 30 na kuendelea, watu wanakutenga kama wewe ni mzee. Lakini uchezaji wake ni mzuri na anapata namba kwa sababu gani? Uchezaji wake unaendana na mfumo wa kocha. Mwalimu Erik ten Hag anatumia mfumo wa 4-2-3-1 Christmas tree formation, na mfumo huo umekuwa ukimfavor zaidi Christian Eriksen. Ndio maana tunaona kuna wakati wanacheza kwenye double pivot, anacheza Eriksen na Scott Francis McTominay, huko juu akicheza kina Bruno na mbele anasimama Rashford. Kwa hiyo mfumo pengine unaweza kukupa nafasi ya wewe kuweza kuanza kwenye kikosi, na ndio maana hivi sasa tunaona Cristiano Ronaldo anatokea bench. Kwa sababu gani? Ule mfumo hauwezi kuendana na wachezaji wake. Hivi leo ukimweka Ronaldo mbele peke yake, anakuwa anapata wakati mgumu kwa sababu umri umeenda, nguvu zimepungua. Unapokuwa unacheza mbele peke yako, inabidi uwe na uwezo angalau wa kumiliki mpira kwa kipindi kirefu kidogo, uwe na uwezo wa kupunguza mabeki wawili watatu, kitu ambacho kwa Ronaldo hivi sasa kimekuwa ni kigumu, licha ya kwamba ni mchezaji mzuri na ana target nzuri, lakini pia is a poacher and clinical finisher, yani ndani ya box ni mshambuliaji hatari. Kwa Eriksen, yeye uchezaji wake umekuwa ni mzuri na ni kiungo mwenye vision. Huwa anaweza akapata mpira hapa akapiga pasi ndefu ikamfikia mchezaji mwingine ikatengeneza bao. Kwa hiyo mimi nafikiri kutokana na uchezaji wake, akiendelea na mwendelezo mzuri, atakuwa anazidi kupata namba zaidi, kwa sababu kinachokufanya wewe uweze kupata namba ni performance yako. Ndio maana tunaona Maguire alikuwa amejiona kwamba yeye ni nahodha kweli, anapata namba, ila performance yake mbovu Hivi sasa anamweka benchi na Lisandro Martinez na Varane wanaanza kutokana na performance nzuri. Lisandro amekuja juzi tu, lakini performance yake anapata namba. Kwa hiyo Eriksen kinachomfanya anaanza ni performance yake. Kama angepewa nafasi na mwalimu angeshindwa kutekeleza majukumu ya mwalimu, basi angekaa benchi. Kwa performance yake imeweza kumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Man United.
Sawa, kumekuwa kuna maswali mengi ya yule nyota ambaye amesajiliwa pale Antonio kwamba kwa nini jana hakupewa nafasi.
Kwanza jana ndo alikuwa ameripoti na jana ndo aliweza kusaini mkataba ikawa official kabisa. Sasa ujue mchezo wa mpira inashauriwa mchezaji ili aweze kucheza angalau amepumzika takribani kwa masaa sio siku, yani masaa yasiyopungua 48 inakuwa ni vizuri zaidi. Sasa yeye ametoka safarini uchovu, hajafanya mazoezi na timu, huwezi ukaingia kikosini kwa sababu mpira una taratibu zake. Huwezi tu kama umetoka kwa sababu wewe ni professional hujafanya mazoezi ukaingia kwenye kikosi. Na nafikiri pia hata kwenye mchezo wa Arsenal huenda pia Antony asianze, sitoshangaa kwa sababu mwalimu amejitahidi kutafuta first 11 yake, na ndio maana ukiona kikosi kilichoanza dhidi ya Liverpool ndio hicho hicho kimeenda kuanza dhidi ya Southampton, hicho hicho pia kimeenda kuanza dhidi ya Leicester City. Kwa hiyo mwalimu anahitaji kutafuta first 11, lakini pia mchezaji unapokuwa mgeni kuna namna ya kuingia kwenye first 11. Lakini pia huenda Casemiro pia tukamwona kwenye first 11, ila kwa Antony nafikiri akishafanya mazoezi na timu, mwalimu pengine ataona ni muda gani ni sahihi wa yeye kuweza kuingia kwenye kikosi.
Sawa, tuhitimishe kwa kuangazia Leicester City. Kwa upande wao jana, kitu gani ambacho kimewafanya wakose ushindi mbele ya Manchester United?
Kwanza Leicester City, mimi binafsi sitaweza kumhukumu mwalimu Brendan Rodgers, ila mwenyekiti wa klabu ya Leicester City ya Wat Srivaddhanaprabha naweza nikaweza kuweza kama kumpa lawama yeye. Kwa sababu gani? Leicester City ni timu ambayo inaondoa wachezaji lakini haiwezi kufanya usajili. Wameweza kumuondoa goalkeeper Kasper Schmeichel, Wesley Fofana ameenda Chelsea, na pia Tielemans, kuna timu zilikuwa zinataka kumhitaji. Maddison alitaka kuondoka wakazuia, lakini wameshaondoa wachezaji. Na unapoondoa mchezaji inabidi uweze kufanya replacement. Sasa wewe huwezi ukaondoa mtu alafu unabaki na wale wale ukiamini kwamba kikosi chako ni bora. Mpira wa sasa ni biashara, lakini ni ushindani. Ondoa mtu, weka mtu. Sasa wewe wenzako wanachukua vitu vizuri kutoka kwako, wewe unabaki na kikosi kile kile, unaamini utafanya vizuri. Na msimu huu wamepata pointi moja tu, wamepata sare dhidi ya Brentford ya 2-2. Mechi nyingine zote wamepoteza, tena nyingine wamefungwa na timu za kawaida tu. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa Leicester City ipo katika hali mbaya. Pengine wataweza kumhukumu mwalimu bure tu. Brendan Rodgers huenda akafukuzwa. Lakini mimi naona shida sio kwa Brendan Rodgers. Brendan Rodgers anajitahidi kucheza vizuri. Kwa mfano jana ukiangalia ameonyesha ushindani mkubwa kwa Man United. Licha kwamba hajapewa support na timu kwenye kutafuta wachezaji wapya, lakini ameonyesha kuonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Leicester City kama hawatofanya usajili pengine huenda wakawa katika hali mbaya, na pengine unaweza ukashuka daraja, kwa sababu wewe uwezekano ukawa unaondoa wachezaji wako wazuri afu ufanye replacement. Na Brendan Rodgers jana aliweza kuhojiwa akasema yeye hajapewa support kubwa kuingia sokoni, amejitahidi kutumia kile kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo Leicester City performance yao msimu huu naona ni kwa sababu hawajaingia sokoni kutafuta wachezaji wapya, wakati timu nyingine zimeingia sokoni kutafuta wachezaji wazuri.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, na hapa ndo tumefikia mwisho ama tamati ya JAHARA katika sehemu ya pili. Ulikuwa nami Halima Mawenge pamoja na Emmanuel Ndalama. Hadi siku nyingine, na kutakia weekend njema.